Yes, shalom mtu wa Mungu. Nikuletee mada hii ambayo nitaongea au nitafundisha kwa dakika kadhaa hivi. Nikiona kama nitatakiwa tena nije niifafanue, nitaendelea kufafanua. Mada hii inasema kwamba mbinguni ni wapi? Mbinguni ni wapi? Sasa wenda kwa mujibu wa mafundisho waliofundishwa walokole na Wakristo wengi, wengi wanaamini mbinguni ni mawinguni, kusiko kule kusikoeleweka eleweka kule mawinguni winguni fulani hivi ambavyo wazungu watutafsiria baada ya kufa utaingia mawinguni kule, utaketi, Mungu yuko huko juu, huko kwenye mawingu huko yuko. Niambiwa walikutafsiria vibaya, walikutafsiria vibaya. Hebu tutumie Biblia. Natumai uko na Biblia. Naye fungua Biblia yako, twende tukasome maandiko hebu kwa pamoja, tujue mbinguni ni wapi. Kwanza nianze kwa kusoma hebu maandiko haya katika kitabu cha Petro hapa. Kitabu cha Petro hapa, nikuonyeshe kitu fulani hapa. Nisome maandiko haya. Petro wa pili, fike nami hapa, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 6 anasema hivi: kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Mstari wa 7 nirudie tena, asema hivi: lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto. Kwa maana nyingine, hata huko mbinguni ambapo liko tutafsiria wazungu ni mawinguni, nako pia kumbe Mungu ameweka akiba kwa moto. Sasa ngoja nikutafsirie, na nitasoma na maandiko tofauti tofauti hapa. Kama ikiwa kwa mujibu wa andiko hili la Petro wa pili sura 3 mstari wa 7 hapa wasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Mbingu za sasa na nchi za sasa. Bila shaka utaanza kujiuliza, mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa nazo akiba kwa moto. Kwa kumbe mbingu ambayo tuliotazamishwa na yenyewe imewekwa akiba kwa moto, Mungu atakuja iangamize nayo pia. Ngoja nikwambie hivi, sisi wazungu walituharibu akili, walitufundisha kwa sababu unasema sasa walituharibu wapi? Wazungu walitokea wapi mpaka wakatuharibu? Ngoja nikwambie, makanisa mengi unayoyaona Afrika, mengi yamezaminiwa na wazungu, na mbili yake vyuo vingi vilivyoko vinavyofundisha masuala ya Biblia vingi vimetokana na wao. Wao ndio waliovileta huku ili vije viharibu watu akili, viwaandae kwa kitu fulani cha hovyo cha kipumbavu ambacho hata wao hawadili nacho. Ngoja nikupe kisa fulani. Kuna wakati fulani niliwahi waona wazungu waliwahi kuja Dodoma. Ilikuwa 2021 hivi kuelekea 22, kipindi kile cha corona. Walipokuja wakawa wanahubiri miujiza ya Mungu anavyoponya. Lakini hawa wazungu waliokuwa wanahubiri hivyo vitu, wao wenyewe walikuwa wamevaa suruale. Ni wa kike amevaa suruale imembana matako. Lakini mimi na hakika kwa mujibu wa Biblia hii, Biblia inakataza, inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Bila shaka tunaamini vazi la suruale sio vazi la mwanamke. Bila shaka tunaamini. Sasa nakurudisha hapa. Hao ndio waliotuhubiria mbinguni. Hao ndio waliohubiri masuala ya kwenda mbinguni. Bila shaka hata mbingu yenyewe tutafsiria mbingu ya kipuuzi. Sasa pia walipokuwa wanahubiri walihubiri miracle, miracle, miujiza, Mungu anaponya siana. Afu pia wakawa wameweka zoezi la kutoa watu, kuwapa watu misaada. Walikuja sina TV na pikipiki, sina t-shirt kama siyakosea. Wakawa wanatoa misaada. Ila tutambue hivyo pikipiki, TV, sina fedha walizokuwa wanazitoa. Wao hawapewi misaada. Wao wanatengeneza.
Wana viwanda, wanatengeneza hivyo vitu. Kwa nini na sisi wasingetufundisha akili za wao kutengeneza hivyo vitu? Sasa unaweza kusema bwana, ila tu sababu zangu za msingi nafikiri utakuwa unaziona. Hawa watu wametuharibu, ndo sababu zangu za msingi nazokuwa nazisimamia. Wametuharibu akili. Yaani kuna vitu wametukalilisha, kuna vitu wametushikisha ambavyo wao wanahangaika watatue kwa namna ya kawaida. Sisi wametuachia Mungu ndiye atakayekuja kutatua. Mungu ndiye atakayetusaidia, Mungu ndiye atakayetuokoa. Alafu hivyo vitu ambao Mungu ndiye atakayetusaidia, wao wanakuja wanatupatia. Wao wanakuja wanatusaidia kwa namna ambazo wanatuambia Mungu ndiye angefanya. Mfano mzuri, kuna magonjwa, mfano ukimwi. Tuliambiwa ukimwi ni pigo la Mungu. Mungu si atasaidia. Na tulikuwa tunaomba sana maombi fulani makanisani, Mungu atoe si magonjwa fulani, si corona, tunaomba. Wakati wao wanatengeneza kwa njia ya maabara, na pia wakitaka kuondoa wanaondoa kwa njia za maabara kwa kutengeneza baadhi ya dawa. Mfano hata ukimwi wenyewe niwahi kusikia sasa hivi kuna dawa zake. Haya, unaweza sema sio, hamna dawa, ziko tu dawa za kutuliza. Ukienda Marekani wewe usikia kwamba kuna dawa huko Ulaya ndai. Sasa mimi huko sijui, sina uhakika kwa sababu sijai kwenda, ila ziko tu taarifa zinasema hivyo. Ila tunarudi hapa corona, sisi tulikuwa tunaomba huku Mungu atoe ugonjwa wa corona, ila wao walidili kwa namna fulani ya kuhangaika kwa njia ya maabara kuuondoa. Sisi waliotuletea hiyo dini, dini yetu ilitufundisha kwamba ili utoke ugonjwa wa corona kwenye nchi yetu tuombe na kufunga. Ndo wale waliotufundisha, ndo waliotushikisha hivyo vitu. Bila shaka utakuwa unaona walitubebesha kitu fulani chenye hila sana. Sasa ni hivi, ikiwa wao ndo waliotubebesha vitu vya hila hivyo, ndo wao waliotufundisha mbinguni ni kwenye mawingu, kwenye ulimwengu usioonekana tu, baada ya kufa ndo tutaingia mbinguni. Amina kwambia, walitufundisha upumbavu sana. Walitufundisha upumbavu sana. Bila shaka nimekusomea maandiko yanayosema kwamba mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto. Amini nakwambia, walitufundisha ujinga na upumbavu. Walitufundisha upumbavu sana. Lakini laiti kama wangetufundisha kwa mtazamo huu wa Biblia. Nisome tena kitabu cha Ufunuo 21. 21, nisome kuanzia tu mstari wa kwanza. Kwa leo nitasoma tu maandiko haya, kama nitaona niyasome tena nitaangalia. Hebu nisome Ufunuo 21 mstari wa kwanza. Inasema hivi: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Mbinguni huko hapana bahari tena. Nasema nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Kutoka wapi? Mbinguni kwa Mungu. Nirudi tena, turudie mbo moja. Hapa unashuka kutoka mbinguni, lakini kuanzia moja anasema hivi, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Ameziona. Alafu hapa tunaambiwa kwamba ukishuka kutoka juu, mji mpya au Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni. Ukishuka kwenda wapi? Anasema umekwisha kuwekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Anasema naye atafuta kila chozi, atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Sasa wanaishi kwenye hali mpya, hakuna mauti. Sasa swali linakuja, mbinguni tena wanakufa?
Mbinguni kuna mauti tena? Kwa nini tena hakutakuwa na mauti tena? Kama kwa mujibu wa mbingu waliotutafsiria wao. Hebu tuendelee kidogo. Tuendelee kidogo. Hakuna maombolezo wala kilio wala maumivu hatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Asema na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na ni kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Asema mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi zako nisiende, ila nitaka nikuonyeshe kitu fulani hivi. Mbinguni ndio tunachotaka tukiangalia hapa. Twende Malaki. Twende Malaki hapa nikusomea andiko jingine hapa. Tupajue mbinguni ni wapi. Wedha kwa sababu ya kutokujua mbinguni ni wapi. Ndio maana kuna watu tulikuwa tumeishika sana. Mimi unaniona niliokoka chini ya kanisa la EAGT. Kwa sababu ya kutokukujua mbinguni ni wapi, tulianza kwa kufunga kwa nguvu sana. Hata kanisa lenyewe husika tulianza likiwa kwenye msimamo ya kufunga sana, maombi sana, mikazo sana. Lakini leo hii mahubiri yanayoendelea katikati yetu kwenye hilo kanisa ambao niliamua kuondoka. Sasa hivi niko nalelewa chini ya Mbarikiwa Mwakipesile. Kanisa husika nianza kuona tutapata magari, tutapata wachumba, Mungu atakuponya, Mungu atakuinua. Watu hawafanyi, lakini ibada hawafungi. Watu wakipata gari ndio kubarikiwa na Mungu, yani kupata gari ndio kubarikiwa na Mungu. Wakati wako wazungu na Wachina kule wanatengeneza hayo magari wakiwa wanavuta misigara, wakiwa ni walevi. Sisi tunaambiwa huku ndo baraka za Mungu. Hivi swali linakuja, kweli tukienda kwa wazungu tukawahubiria Mungu kakubariki kwa kuwa umepata gari, kakubariki kwa kuwa umepata mchumba, kakubariki kwa kuwa umepata mali, watakusikiliza kweli? Wajapani na Wachina ndo jamii ambayo haimwabudu huyu Mungu wako huyu atapeli Mwamposa, ambayo ukipata si mke, ukipata gari, Mungu kaniinua, Mungu kanibariki, Mungu kanipa vitu fulani, Mungu kaniinua. Hawamwabudu huyo Mungu atapeli wako, wa huyo nabii wako, huyo mchungaji wako ambaye anakuambia ukitoa utabarikiwa. Haya sasa umepata gari, Mungu akakuinua. Huyu ndio Mungu wa kweli, Mungu anayebariki watu kwa kuwapa magari. Bila shaka ukienda nchi za Uarabuni ndo wanakataa sana Ukristo wa kipumbavu, si ukitoa pesa Mungu atakubariki. Ndo maana ukifuatilia kwa makini utakuja utaona walikuwa wanaua sana Wakristo kwa sababu walikuwa wanaona hawa watu ni kama wanakuja kulaza watu akili. Ukifunga, ukiomba, Mungu anavileta. Ukija kanisani, jamani lizembe, nilivivu, hufanyi kazi, Mungu anavileta. Watu wanatekwa katikati ya jamii yako, watu wanauawa. Tunaomba Mungu ayamalize haya. Haya tumwachie Mungu. Mungu kayamaliza. Mungu katoa matatizo haya. Tuamini katika ulimwengu wa roho, Mungu kayamaliza. Mungu katoa matatizo haya. Watu wanaendelea kutekwa, watu wanaendelea kuuawa kwenye hizo jamii, ila Mungu kayamaliza. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu kashafanya. Bila shaka na hakika Waislamu wa nchi zile za Uarabuni ndio walikuwa wanaua sana Wakristo wenye akili mbovu za namna hiyo, kwa sababu mimi naamini kwenye nchi zile watu wakiwa watu wakitekwa, wao hawamwachii Mungu, wanadili na mtu aliyefanya matukio kama hayo, wanamshughulikia. Sisi tunamwachia Mungu. Huo ndo upumbavu ambao ukienda kwao wanakukata kichwa, sababu wao wanatuletea ujinga, unakuja kulaza watu akili wabaki tunamwachia Mungu, afu watu wanatekwa huko, watu wanauawa. Tunamwachia Mungu. Mungu ameshakwisha kufanya. Mungu amefanya njia pasipo na njia. Watu masikini vile vile wachungaji ndio wanaotajirika, wachungaji ndio wanaokuwa na maendeleo. Unaona alianza kabisa akiwa yuko hoihai, anatembelea ndala, sasa anatembelea gari. Wewe miaka inaenda, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, Mungu atakutokea kwenye ulimwengu wa roho. Umekwisha kupata. Mchungaji anakula kuku, anaota kitambi, vinaonekana vya macho haya. Bila shaka Ukristo huu, nchi za China, nchi za Uarabuni, walikuwa ukiingia nao wanakukata kichwa, kwa sababu wanaona unakuja kutuletea upumbavu, sivyo?
Haya, tutaenda kupumzika mbinguni. Wewe una shida, una madeni, we utapumzika mbinguni. Mungu atatupumzisha huko, yaani magonjwa Mungu atatupumzisha. Atatupumzisha mbinguni. Aisee, kwa kweli vita tumevipiga. Umevipiga wapi? Unaondoka unaharisha magonjwa ya kila namna. Wenzako kwenye nchi za wenzako, korona na magonjwa mengine ya Ebola si ya nini, wanahangaika wayatoe kwa njia za maabara, na unakuta magonjwa hayo yaliingiza kwa njia za maabara. Wewe unahangaika ukisema tutapumzika kwa Mungu, tutapumzishwa na Mungu. Mimi naambia Mungu ni Mungu fulani wa kipumbavu sana. Hiyo mbingu aliyotutafsia ni mbingu ya kipumbavu sana. Na ukienda kwenye nchi za wenzetu uende na hiyo mbingu yako ya kipumbavu hiyo. Si muamini Yesu, muamini Yesu. Afu haya, nimemwamini leo Yesu. Yesu mwenyewe kisha muamini ni ile ambayo unakuta unatajirisha wachungaji. Mchungaji mwenyewe anaharisha, naye anaumwa pressure, anaumwa kansa, akwambia njoo nikuombee Mungu atoe magonjwa. Yeye akiumwa anaenda hospitalini au anaenda nje za nchi kutibiwa. Upumbavu. Ndio mbingu hiyo. Na mimi nimeongea maneno fulani hivi ambayo kiasikiliza kama ni mtu tu ambaye mwenye sikio la kupona. Maana masikio mengine ni masikio ya kufa, hayasikiagi dawa. Hayasikiagi dawa. Bila shaka ni misukule, imeshafanywa kuwa misukule walokole wa sasa na Wakristo wa sasa. Yaani nyie walivyowakalilisha tu, walivyowashikisha tu wachungaji. Mimi namwamini mchungaji wangu, namwamini mtume wangu. Aya, umemwamini ni mwaka wa ngapi? Wa 3 sasa, wa 10 sasa. Magari umeyapata sasa, nakwambia utayapata. Utaponywa, umepona sasa. Umepona? Hawa wachawi hawatakuloga, hawataloga biashara zako. Aya, hazijalogwa sasa. Mbona hata nao unaenda kwa waganga kwa siri? Hebu nisome ya maandiko katika Malaki 4. Malaki 4, nisome mstari wa ngapi? Nisome mstari wa ngapi hapo? Ngoja nikuonyeshe vitu fulani hapa, nikuonyeshe vitu fulani hapa. Malaki 4 mstari wa kwanza tu pengine nianzie. Asema, kwa maana angalieni siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachilia shina wala tawi. Lakini kwenu nyinyi mlichao jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya, lenye kufanyaje? Lenye kuponya, manake uhakika hiyo. Asema katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanya, asema Bwana wa majeshi. Wewe umekazana, tunaenda mbinguni. Haya, mbinguni basi huko alikokutafsiria. Mimi nisikuvunje moyo, huko huko sawa, huko huko alikokutafsiria. Kuna majivu ya watu waovu ambao utakuwa na yakanyaga. Kwa nini unashika vitu kwa mtazamo wa kipumbavu sana? Aya, maandiko yanasema tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Bila shaka utakuona niamini. Mungu aliangamiza dunia kwenye Sodoma na Gomora na kwenye kipindi cha Nuhu kwa sababu ya uovu wao. Na hata sasa nilivyosoma ile kitabu cha Petro asema, na sasa mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto tena. Bila shaka tukubaliane, Mungu ataiangamiza hii dunia. Na hii ndo nchi, na hii nchi ndo, na hii ndo mbingu yenyewe ambayo ndo sasa ameahidi kwamba ataangamiza. Na nimekusomea hii Malaki ambayo anasema kwamba ataiangamiza. Sasa ukisikia tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, lazima tukubali ni Mungu anashuka anaanza kuishi na wanadamu hapa duniani kama kule kwa Adamu. Adamu alikuwa na uwezo wa kujadiliana na Mungu kwenye bustani ya Eden. Sasa hivi hata malaika kumuona kwenye dunia yetu, kwa sababu sisi tumeichafua dunia, dunia pamekuwa kama kuzimu. Watu wanazini huku na kule, unakuta huyu nabii mwenyewe, mchungaji mwenyewe tapeli, mwizi, anaibia watu. Utapata, Mungu atakuinua, Mungu atakuponya. Haya, na wako sasa hivi wako na wachungaji wanapanga watu, wanawapanga, wanatoka pale mbele, nimeponywa hiki. Lakini wengi wengi ni watu fani wagonjwa tu, tunakutana nao mitaani, wagonjwa, wagonjwa sana.
Oh, haya sasa amekupona, amekuponya Mungu. Wengine wanasema ulikuwa usikii vizuri. Haya sasa kuanzia sasa mimi umeshasikia. Haya. Ampulizia si pumzi, baada hapo anatoa shuhuda. Nasikia sasa. Za kupangana hizo. Mko watu bila shaka wananiamini, huko mtu umefunga sana, umeomba sana siku nyingi. Hebu niambie, wewe umeponya watu kwa njia hiyo wanaopulizia watu? Toa tu comment hapo. Toa tu comment hapo. Sasa hivi ikitokea mtu anasema nimemwona malaika, ni bonge la ushuhuda. Lakini wenzetu kwenye Biblia malaika walikuwa wanawatokea na walikuwa wanatembea nao. Sasa wakitoa je shuhuda hizo watu wakitoa shuhuda, si ndio utamta? Hebu acheni kuchezea watu, na pia tuache mitazamo mibovu. Hebu kwa leo acha niishie hapa. Tutajajadili wakati mwingine tena mada hii. Tutaendelea kujadili tena wakati mwingine. Mimi nikwambie, hebu tutafakari pamoja. Hii mbingu ni wapi? Tutafakari pamoja. Acha tufunge kipindi hiki. Hongera kwa kunisikiliza. Nikutakie neema ya Kristo Yesu, tukutane tena panapo majaliwa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyeko toka nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, ili mtu yule afae katika Bwana tangu sasa, ili atimize wajibu wake angali akiwa bado yuko duniani. Tazama, Mungu mhukumu wake wa kila mtu anakuja na malipo. Ndiyo maana neno Maranatha,